Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Kanisa tuimbe, alilipa Yesu deni langu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi sikustahili. Ya. Bwana alilipa kwa gharama, msamaha wa dhambi Bwana aliyofanya. Oh, Kalvari wote alilipa kwa gharama, msamaha wa dhambi niliupata. Bwana alilipa, sikustahili mimi, kwa gharama, kwa gharama, kwa gharama aliyolipa kwa damu yake. Msamaha, msamaha wa dhambi niliupata, niliupata, niliupata. Bwana alilipa, alilipa kwa gharama ya mauti, kwa gharama, kwa gharama, kwa ajili ya watoto wangu. Msamaha wa dhambi, msamaha wa dhambi, msamaha, msamaha, msamaha. Alitangaza msalabani, msamaha, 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 msamaha. Oh, Bwana alilipa kwa bei ya mauti yake, alitangaza msamaha kwa gharama, kwa gharama ya mauti. Msamaha,
Msamaha
wa dhambi
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake mpendwa Yesu Kristo, ili wote tutakaomwamini tuwe na uzima tele. Mungu wetu tunakushukuru, liinuliwe jina lako, libarikiwe kwa kutupa nafasi tena ya kukumbuka ushindi wa maisha yetu. Asante kwa mama huyu, asante kwa baba huyu, asante kwa vijana hao wa kike na wa kiume. Asante juu ya kila mmoja ambaye Mungu umemleta tena katika madhabahu yako leo kumsikilizisha sauti yako. Ibada hii ya Mungu ni ya kwako, nawe tuhudumie kwa Roho Mtakatifu. Ni katika jina la Yesu nimeomba, amen. Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto, waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorinto, sura ni ile ya 15, tasoma mstari wa 12 hadi wa 19. Wakorinto wa kwanza 15, 12 hadi 19. Imeandikwa: basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka. Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu ni bure. Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo, ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi. Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Mstari wa 19 naurudia. Kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Amen. Tuketi. Kristo amefufuka. Kristo amefufuka. Ndugu zangu, tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema tena ya kuiona Pasaka nyingine ambayo tunasherekea tafsiri halisi ya Ukristo. Kama Kristo angelizaliwa, angeliishi, angelifanya miujiza mingi, angekufa, asingefufuka, tusingekuwa na Ukristo. Bwana asifiwe. Katika sura hii tuliyoisoma, ni mtumishi wa Mungu Mtume Paulo analiandikia kanisa la Korinto, kanisa ambalo alilihubiria habari njema za Yesu. Ukisoma hiyo sura nzima kuanzia ule mstari wa kwanza uishie ule wa 11, Paulo inaonesha amewahubiria, lakini ni watu ambao wanataka kurudi kwenye imani walizokuwa wamezizoea za Kiyahudi, na hasa kwenye yale mafundisho ya Masadukayo, ambao wao walikuwa hawaamini kabisa habari ya ufufuo wa Yesu. Na mtakumbuka kwamba jambo la Yesu kufufuliwa lilileta shida kwa Wayahudi na hasa hao Masadukayo. Kwanza wakiamini kwamba huyu amefufuliwa, maana yake wanaamini kwamba huyu ni Masihi, wakati wao dini yao mpaka leo wanaamini Masihi bado hajaja. Kanisa hili changa kwa kipindi hiki la Korinto, baadhi miongoni mwao wanaanza kushawishika kukataa ufufuo wa wafu. Wanaamini Kristo amefufuka, lakini kwamba na wao wakifa watafufuliwa pamoja naye, kwao inakuwa ni ngumu, hawaamini. Wao wanamwamini Kristo kwa maisha yao haya tu ya hapa duniani. Wameanza kuelekeza fahamu zao kwamba Kristo ni kwa ajili ya maisha haya, maisha ya ulimwengu ujao haa, maana tukifa hatutafufuliwa. Ndipo sa Paulo anaanza kuwazungumza nao. Mistari tuliyoisoma imekaa kifalsafa sana. Paulo anajenga hoja, kwa nini hawa watu wanapotea wakati tuliwahubiria Injili, na Injili tuliyowahubiria ni ya kwamba Kristo alikuja, Mungu mwenyewe kupitia mwanae Yesu Kristo aliuvaa mwili akakaa kwetu, akaishi na sisi, lakini alibeba dhambi zetu akaenda msalabani akafa, na siku ya tatu akafufuka. Injili hiyo iliaminiwa mwanzoni. Mafundisho mengine yamepita, kanisa linapotea. Kuamini kwamba na sisi tutafufuliwa, wanapoteza hiyo imani. Wanaanza kuchukulia ufufuko wa Bwana Yesu sawa na watu wengine tu ambao walifufuka. Wako kina Lazaro, wanaanza kufananisha ufufuko huu na ufufuko wa kina Lazaro. Lakini mitume walijua kwamba ufufuo wa Yesu ulikuwa tofauti na ufufuo wote uliotangulia.
Watu waliofufuliwa hapo kabla, baada ya kufufuliwa waliurudia mwili wao wa kale. Lazaro alipofufuliwa hakuwa tena katika mwili wa roho, hapana, alikuwa ni Lazaro yule ambaye walimzoea hapo awali. Lakini ufufuo wa Yesu Kristo ni tofauti na ufufuo wa wanadamu, ambao hili kanisa lilianza kuchukulia hivyo kwamba yawezekana kweli kwamba tukifa tutafufuliwa. Mbona kuna watu walifufuliwa lakini walikufa? Kumbe hata tukija kufufuliwa lakini tutakufa tena kama akina Lazaro. Kwa hiyo nini habari ya kiama ya mwisho, ufufuo wa mwisho, wanapoteza tumaini. Kanisa linapita kwenye changamoto hizo, na Mtume Paulo anarudi analiandikia waraka. Yesu alifufuliwa akiwa na mwili wa roho ambao haungeweza kuharibika. Kisoma Matendo ya Mitume sura 13:34. Lakini pia Petro aliandika kwamba Yesu aliuawa katika mwili lakini akafanywa kuwa hai katika roho. Zaidi ya hayo, yuko mkono wa kuume wa Mungu, na maana alienda zake mbinguni, na malaika na mamlaka na nguvu vilitishwa kwake. Kisoma waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 3 kuanzia mstari wa 18. Ndugu zangu, katika mistari tuliyoisoma, mstari wa 12 mpaka ule mstari wa 19, Paulo anaeleza kwa undani umuhimu wa ufufuo wa Kristo, ambao baadhi ya waongofu hawa wapya wa kanisa la Korinto hawakuamini katika ufufuo huo. Ni katika sura hii Paulo anatoa matokeo kadhaa ambayo yangetokea kama kusingekuwa na ufufuo. Kabla ya hapa, ngoja turudi. Mwanadamu alipomkosea Mungu, soma Mwanzo ile sura ya 2. Sheria ya Mungu ni kwamba ukila matunda haya niliyokuambia usile, hakika utakufa. Na kama Paulo anapoandika kwenye Warumi 6, kanuni ya Mungu iko pale pale, mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo Yesu, nilisema hata siku ya Ijumaa, Yesu ilikuwa ni lazima aje auvae mwili, afe ili aishinde mauti, na hao wote wanaomwamini watakuwa na ushindi dhidi ya hiyo mauti. Maana ya Paulo katika mistari hii, maana yake ikiwa hakuna kiama ya wafu, hakuna ufufuo wa watu waliolala, basi Yesu hakufufuka kutoka kwa wafu. Lakini maana yake nyingine, na ikiwa Yesu hakufufuka kutoka kwa wafu, basi kifo kina nguvu juu yake na kilimshinda. Lakini jambo la tatu, ikiwa kifo kina nguvu juu ya Yesu, basi yeye si Mungu. Na ikiwa Yesu si Mungu, hawezi kutoa dhabihu kamili kwa ajili ya dhambi zetu. Na ikiwa Yesu hawezi kutoa dhabihu kamili kwa ajili ya dhambi, basi dhambi zetu hazikulipwa kabisa pale msalabani. Ikiwa dhambi zetu hazikulipwa kabisa pale msalabani, basi tuko katika dhambi mpaka leo. Kwa hiyo kama Yesu hakufufuka, basi hawezi kuokoa. Na hii ndio maana ya ugomvi mkubwa ya mafundisho ya Wayahudi na hawa Masadukayo, kuondoa dhana ya kwamba Yesu amefufuka. Maana yake ufufuko wa Yesu unamtambulisha kwamba yeye ni Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Sasa kwa nini tunasherekea kufufuka kwa Yesu? Umuhimu wake kwa kanisa la sasa. Kwa nini tunashangilia, tunaimba kwa kurukaruka kama Wakristo kufurahia ufufuko huu wa Bwana Yesu? Jambo la kwanza, ufufuko huu unashuhudia nguvu kubwa ya Mungu mwenyewe. Kuamini katika ufufuo ni kuamini katika Mungu mwenyewe. Kama Mungu yupo Na kama aliumba ulimwengu na ana uwezo juu yake, ana uwezo wa kufufua wafu. Kama yeye hana mamlaka hayo, yeye atakuwa sio Mungu anayestahili imani yetu na kumfanyia ibada. Ni yule tu pekee aliyeumba maisha ambaye anaweza kuyafufua baada ya kufa. Yaani mwenye uwezo wa maisha, uhai na mauti ni yule aliyeumba. Kwa hiyo tunaposema Yesu alifufuka na wote wanaomwamini watafufuliwa pamoja naye, tafsiri yake tunatangaza uungu wa Mungu mwenyewe katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika kufufua Yesu kutoka kaburini, Mungu anatukumbusha mamlaka yake kamili juu ya maisha ya kifo. Jambo la pili, ufufuko wa Yesu ni ushahidi wa ufufuo wa binadamu ambao ni msingi halisi wa imani ya Kikristo. Ndugu zangu, tofauti na dini zingine zote, Ukristo peke yake ndio unamiliki mwanzilishi ambaye ameshinda kifo na ambaye ameahidi kwamba wote wanaomfuata watashinda. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujasiri wetu sisi kama Wakristo uko hapa katika ufufuo, na ndio maana leo tunashangilia. Wako walioanzisha imani mbalimbali leo wamelala, hawakufufuka, wamo makaburini. Sisi tulio Wakristo, imani yetu na ujasiri tunaopata ni kwamba Kristo ambaye tumemfuata alishinda mauti. Maana yake anao uwezo wa kutuongoza sasa tukiwa katika maisha haya, na hata kwenye hukumu ya mwisho tuliomwamini tutafufuliwa na yeye na tutaketi naye milele. Ndio ushindi wa Mkristo ambaye anashangilia. Kwa hiyo Pasaka, sherehe hizi tunazoshangilia ni kwa sababu ya umuhimu wa Kristo kushinda mauti. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, tunaposherehekea ushindi wa Yesu dhidi ya mauti, yaani kufufuka kwake, kama wafuasi wake tukumbuke mambo matatu muhimu. Kwanza ni maisha ya neema. Maisha ya neema. Sio sisi tuliomtafuta, ila ni yeye aliyetutafuta. Lakini iko hatari sasa ya Wakristo kuishi maisha ya kutokumpendeza Mungu wakisema neema inatutosha. Lakini ukisoma maandiko, neema hii inatufundisha kukataa ubaya. Tafsiri yake ni tunaposema neema ya Mungu, Mungu ndo aliyetuumba, akamleta mwanae Yesu Kristo atukomboe, lakini ametuachia Roho Mtakatifu aliye msaidizi, ambaye anatutakasa, anatuongoza na anatufundisha kukataa ubaya. Kwa hiyo ukiona akili yako inakutuma kwenye mambo ambayo hayampendezi Mungu, na ndani yako unasikia msukumo ndani kwamba hili jambo sio sawa, usijisifu kwamba ni wewe. Ni Roho Mtakatifu ambaye amekaa ndani yako ndiye anayekuongoza. Ndiyo tafsiri ya neema, sio akili yako. Maana wako wenye akili zao sana, lakini wanafanya mambo ya ajabu. Wewe ukiona unaongozwa na Roho wa Mungu, unaukataa ubaya, unaongozwa na Roho wa Mungu, unapata muda wa kuomba. Na sasa hivi unasema unaitwa mwana maombi. Usijione ni wa tofauti na wengine. Endelea kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Umepewa neema kusimama kwenye hiyo nafasi, nyenyekea. Tunasema neema ya Mungu, maana yake sisi hatustahili chochote. Tunachokifanya tunastahilishwa na Mungu mwenyewe kwa njia ya Roho yake Mtakatifu. Kugundua kwamba huu ni ubaya sitaufanya, kugundua kwamba nitakiwa nimpende jirani yangu, kugundua kwamba nitakiwa nitunze familia yangu kwa mazingira haya na haya. Hayo yote ambayo wengine wasingetambua, wewe ukitambua ni kwa sababu yuko Roho wa Mungu ndani yako ambaye anakuongoza. Ndiyo tafsiri ya neema.
Neema sio kujiachia na kufanya ubaya, kujiachia na kuishi kama unavyotaka. Kisa ni nini? Kristo eti alikufa msalabani kwa ajili ya wasiostahili, basi tujiachie. No, neema inatufundisha kukataa ubaya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, wapendwa, Ukristo tulio nao. Okay, mstari wa 19 anasema kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Ile neno maskini ukisoma kwenye Biblia za tafsiri ya lugha zingine, kwenye Kiingereza wametumia neno pity, hawajatumia neno poverty. Umaskini huu Biblia zingine anasema kama tukimwamini Mungu, tukiweka tumaini kwa Yesu Kristo kwa ajili ya maisha ya hapa duniani tu, basi sisi tunastahili kuhurumiwa kuliko ni wale wasiomwamini Kristo. Kama kuja kwetu ibadani, kama kuhudhuria maombi ni kwa ajili Mungu atufanikishe katika maisha ya hapa duniani tu, tukasahau kwamba kuna maisha baada ya haya duniani, tunastahili kuhurumiwa kuliko ni wale ambao hawajabatizwa na hawamjui Kristo. Ndugu zangu, tunaposherehekea Pasaka hii, ni vyema kujua tuko katika ulimwengu ambao watu hawafikiri kama wataondoka duniani. Watu wanafikiria maisha ni ya hapa hapa duniani, kwamba kuna kiama ya wafu, watu hiyo wameondoa. Tatizo ambalo lilikumba kanisa la Wakorinto linarudi kwa kanisa la sasa hata leo. Watu wanafikiria kuwa na Kristo ni kwa ajili ya kukufanikisha kiuchumi, sio mbaya. Kuwa na Kristo ni pale unapoumwa uombewe upone, sio mbaya. Kuwa na Kristo ni kwa ajili ya wewe uwe kichwa kwenye mambo yako yote unayofanya, ukiwa ni elimu, ikiwa nini, ikiwa ni kazini, Mungu akupe kibali, sio mbaya. Lakini sio hiyo tu. Kama tumejenga imani zetu katika hayo, tunastahili kuhurumiwa kuliko ni wale wasiomjua Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Paulo analiasa kanisa hili ambalo wamezoea kwamba maisha yao ya kumtumaini Kristo ni katika kuona ishara na miujiza tu, lakini hawajiandai kwamba baada ya maisha haya kuna maisha mengine baada ya kifo, kuna maisha mengine baada ya maisha ya hapa duniani. Na tungelijua hili, tungeishi kwa amani kwenye jamii zetu. Usingemchukia jirani yako, ungeishi kwa amani na familia yako, maana unajua kama ni mzazi hujui lini utaiacha hiyo familia. Kwa hiyo kila siku ungetumia kama nafasi ya kuwaonesha upendo wako kama baba kwenye hiyo familia. Tungelijua hilo kwamba kuna maisha baada ya haya, kwamba hapa duniani hatuna mji udumuo. Kule kazini tusingewatesa walio chini yetu. Maana kuna mmoja alisema, sitaki kuishi duniani muda wote, yani sitaki kuishi maisha ya umilele hapa duniani, lakini nataka kuishi muda mfupi tu, nifanye kitu ambacho kitakumbukwa milele. Mtu huyu anayesema hiyo kauli anajua kwamba hapa duniani anapita. Hata ukiishi miaka 100 itaisha, utaondoka. Kupitia ufufuko huu wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunaposherekea hii Pasaka, tujue hapa duniani hatuna mji udumuo. Kama tumaini letu tunalielekeza kwa Kristo, tusilielekeze kwa Kristo kwa sababu ya starehe, anasa na mafanikio ya hapa duniani tu. Tukumbuke kuna siku tutaondoka. Na kama kuna siku tutaondoka, itatusaidia kuishi maisha ya utakatifu, kuishi maisha ya kumtafuta Mungu, tukijua ya kwamba kila mmoja atatoa hesabu yake mbele za Mungu. Tumepata neema ya kusikia neno hili. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Paulo ukisoma kwenye waraka huu wa Wakorinto, ile sura ya pili, ile Wakorinto wa pili sura ya 5, ukianzia mstari ule wa 20 na 21, anasema Kazi kubwa ya Kristo msalabani, inazungumzia juu ya kazi kubwa ya Kristo msalabani ilikuwa ni kutupatanisha sisi na Mungu. Lakini haishii hapo, anazungumza habari ya kwamba hiyo huduma aliyoifanya Yesu ya kupatanisha ulimwengu na Mungu ameiweka ndani yetu. Kwenye Pasaka hii tukumbuke, ukiwa Mkristo ndani yako umewekewa kitu cha upatanishi. Bwana asifiwe. Umewekewa kitu cha kuwaleta watu kwa Kristo. Kuwapatanisha watu na Mungu ni kazi yako namba moja ambayo Kristo alikuwekea ndani yako. Wewe ni mtu wa kuwaleta watu kwa Mungu. Wewe sio mtu wa kuwawekea watu geti ili wasimuone Mungu. Mungu alituumba kwa mfano wake, nilisema hapa siku ya Ijumaa. Hakuna hata mmoja ambaye Mungu anapenda apotee. Sisi tunaijua hii kweli, tumepewa hiyo. Hiyo huduma ya upatanishi iko ndani yetu. Ukimuona mtu yuko nje ya kundi, muone huruma na mrejeshe kwa upendo aje kwa Kristo. Kanisani ni kama hospitali kwa wagonjwa, lakini pia kanisani ni kama shule kwa wajinga. Wazima hawamhitaji daktari. Huwa anasema mtu ambaye anakuja ibadani ni mtu ambaye ametambua sistahili na stahilishwa na Kristo, anakuja kunyenyekea kwake kila itwapo leo, kwamba Mungu asante hata kwa zawadi hii ya uzima na afya. Ukiona mtu ni siku ya ibada anakaa nyumbani, muone huruma. Tumepewa huduma ya upatanisho. Lakini sio tu kuwaleta watu kwa Kristo, upatanisho kwenye jamii zetu, upatanisho huko kwenye vikundi vyenu vya kwaya, upatanisho huko kwenye jumuiya. Mkristo ukiwepo katikati ya watu na kama watu hawaelewani, ndani yako ikuume, kwa nini hao watu hawaelewani? Kwa nini? Muombe Mungu atumie hiyo karama ulionao ndani Mungu amekuwekea ya upatanisho. Hapo ulipo kwenye kikundi chako, watu wakae kwa amani. Wewe usiwe chachu ya watu kugombana, usiwe chachu ya watu kupigana, usiwe chachu kuchochea mgogoro. Uko kazini uliko, wewe uwe chachu ya watu kupatana, na kupitia wewe watu wamuone Kristo. Kuna wimbo namba 291, Yesu awakubali wakosa. Anasema Yesu awakubali wakosa waharifu, waambieni wambari habari ya wokovu. Tunaambiwa hii, tuwaambie watu wa mbali habari ya wokovu wa Kristo, waje kwake Kristo. Yesu alifanya kazi yake, sisi tulio wafuasi wake kazi yetu ni moja ambayo tunakumbushwa katika Pasaka hii, kuwaleta watu kwa Yesu. Yesu awakubali wakosa waharifu, waambie ni wambari habari ya wokovu, tangazeni kwa bidii, akubali wakosa, liwe neno dhahiri, akubali wakosa. Sisi tusafi si kwa sababu ya matendo yetu, tumehurumiwa na Mungu. Ukitulia ukatafakari maisha yako unakopita, kwanza tu ulipotoka nyumbani leo, wengine hujaacha amani huko nyumbani. Ulivyoondoka siku gani ile kazini, wengine hujaacha amani huko kazini. Lakini leo Yesu amekukubali na wewe. Basi wewe fanyika daraja la kuwaleta watu kwa Kristo. Mwimbaji wa wimbo huu anasema, mimi ni safi moyo na mbele ya sheria, aliye safi roho kwake ilitimia. Tu safi kwa sababu Kristo aliyetuita yeye ni mtakatifu sana. Ubeti wa tatu anasema, mimi ni safi moyo na mbele ya sheria, aliye safi roho kwake ilitimia. Tangaze ni kwa bidii, akubali kosa, liwe neno dhahiri, akubali kosa. Mungu wetu, tunakushukuru kwa neema hii kubwa na ya ajabu. Bila neema yako, e Mungu, hakuna ambaye angesimama mbele ya uso wako. Tumesogea katika hii madhabahu tukiwa na shangwe juu ya ukombozi huu. Tusaidie e Mungu kutenda yale ambayo yanakupendeza. Tunapoanza majira ya mapya tena baada ya hii Pasaka, neema yako iende pamoja na sisi na uso wako tutangulie e Mungu. Peke yetu hatuwezi, tunategemea msaada toka kwako. Ni katika jina la Yesu nimeomba, amen.